Sambaa kwenye mitandao ya kijamii leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2020 kuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa homa inayosababishwa na virusi vya aina ya Corona jijini Arusha. Timu ya ufuatiliaji wa magonjwa ya milipuko ya jiji la Arusha imefanya ufuatiliaji na kubaini taarifa hizo hazina ukweli. Raia huyo wa China ambaye umri wake ni miaka 33 ana muda wa siku 15 tokea ameingia nchini, ambapo alikaa Dar es Salaam kwa muda wa siku 2, na alipofika uwanja wa ndege Dar es Salaam alipimwa afya yake na hakuwa na dalili zozote za homa inayosababishwa na virusi hivyo. Na alisafiri kuja Arusha tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020, ambapo hadi sasa tunapozungumza mshukiwa yupo na afya njema na anaendelea na shughuli zake za kila siku. Hivyo basi, ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Arusha inaudhibitishia umma kuwa mshukiwa hana dalili zozote zinazoashiria kuwa na mafua yanayosababishwa na virusi aina ya nCoV 2019, ambazo dalili hizo ni mafua, kikohozi, homa kali, kichwa kuuma, mwili kuchoka na kupumua kwa shida. Ndugu wanahabari, tunapenda kutoa ushauri kwa umma kuwa tusipende kutoa taarifa kama hizi ambazo zinaweza kuathiri nchi yetu kwenye nyanja za kijamii, kisiasa na kiuchumi kwa ujumla, kwa kuwa taarifa hizi hutolewa na mamlaka husika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Imesoma kwenu na mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Arusha kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha.
Mwanzo kabisa mlizisikia wapi na zilianzia katika eneo gani? Kwa sababu Arusha pia ni eneo kubwa.
Hizi taarifa zilitolewa na mwananchi mmoja ambaye ni mfanyikazi wa kiwanda cha Sonda ambaye alitoa taarifa mkoani kwamba wana suspect kuna mtu ambaye ana homa, na walitoa kwenye uongozi wa mkoa, na sisi tulipopata hizo taarifa, timu ya ufuatiliaji wa magonjwa ya milipuko ilienda na kumtafuta huyo mtoa taarifa na kutupeleka kwa huyo mshukiwa, na tukafanya utafiti wa awali kumhoji maswali na tukagundua kwamba hana dalili zozote, na timu ilikaa naye kwa muda wa masaa 2 kuona kama anaweza akawa na dalili yoyote kuonyesha kwamba ana mafua hayo, lakini hakuwa na dalili. Na hata leo pia tumefuatilia, tumekutana anaendelea na shughuli, na hata hivi tunavyoongea alikuwa ameenda Babati kikazi, na tumejaribu kuongea pia na dereva wake. Kipindi chote anachomuendesha tokea alipompokea uwanja wa ndege KIA hakuwa na dalili zozote. Ni ile tu kwamba kwa sababu watu wanajua ugonjwa huko China, walimuona tu anapiga chafya wakaogopa wafanyakazi wenzake, na ndio chanzo cha kutoa hiyo taarifa. Taarifa ambayo imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mlipuko huu ugonjwa eneo la Sinoni Arusha, kwamba kuna huyo mgonjwa yupo hilo eneo, lakini huyu aliyetoa taarifa hakuuliza hata ofisi zetu kuuliza kama ni kweli, yeye amejitolea tu taarifa kwa sababu yeye sio mamlaka. Kwa hiyo hii ndio mamlaka sahihi inayotoa taarifa kwa wananchi kwamba huo ugonjwa haupo, ni taarifa za uzushi ambalo lengo lake hasa huyo mtoa taarifa hatujui ni nini, kwa sababu inaweza likaleta athari hasi kwenye jamii, ikasababisha watu wawe na uoga ambao hauna msingi. Na huu ugonjwa ni ugonjwa unaosababishwa na hicho kirusi tunaita corona, ambazo huambukizwa kwa watu kugusana na sehemu zenye majimaji ya mwili, kwa mfano kama damu, jasho, njia ya hewa, lakini pia kula nyama ambayo haijapikwa vizuri, kwa sababu asili ya hivi virusi ni kwenye wanyama na bidhaa zinazotokana na maji kama samaki na bidhaa nyingine. Hivyo tunahakikisha kwamba wananchi kujikinga, akiona mtu ana dalili ya homa kali aweze kuzingatia njia za kujikinga na magonjwa, kuvaa maski, kuepuka kushikana mikono mara kwa mara na kutoa taarifa haraka kama kuna mtu ana dalili hiyo, ili sisi tuchukue hatua ya kukinga wengine wasiambukizwe. Sisi tunachukua jitihada zote za kujikinga na magonjwa haya na kuchukua hatua haraka. Ndio maana kwenye viwanja vyote vya ndege wageni wote wanaingia, hususani wanaotokea China, wakifika pale kuna thermoscan zimewekwa kuanzia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam mpaka KIA kuangalia kama kuna mtu ana dalili za hiyo homa. Mpaka sasa hivi hatuna hizo taarifa kwa Tanzania, pamoja kwamba tunaendelea kuchukua jitihada za tahadhari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.